This week tumekuwa na kesi kotini kwa sababu ya watoto wangu. Najua mliona. Kuna watu wanasema niachane, niache kushindilia na watoto wangu, niachane na wao. Na support mwingine na kublock. Na nitaambia watu wangu, watu wote wa media, anybody ataongea negative here, na support mtu mwingine na block. Na kublock surely. I'm telling you. Watu wangu walale njaa, watu wangu wapate shida, wakose school fees. Kuanzia leo, anybody support anybody na kublock. Na nimeenda kulala. Good night. Nikufa nakufa. Nitakufa nikiwa na Lexus. Mimi naendesha Lexus. Na niko na latest BMW na niko na watu kama sisi tunakuwa na stress kweli. Sasa utakuwa na stress gani?
Watoto tunasemanga ni baraka. Once mtu umebarikiwa na mtoto, hiyo ni baraka. But kusema kweli, hawa watoto wa Kanyari wameturn out kukua the worst. Hawa watoto wa Kanyari wameturn out kukua yani stress kwa maisha ya Kanyari. Wameturn out kukua wale watoto hata wajui ku appreciate hata kidogo. And we are not talking about the small one, we are talking about the firstborn. Ameturn out kukua that child mwenye ajui ku appreciate the parents' effort, mwenye aoni uzuri wa mzazi wake. Hata the way kanasemanga "I love my baba, I love my daddy," it shows how confused this child is. Ni mtoto mgani atafurahia? Atakaa hivi akifurahia akijua kwamba babangu mzazi ambaye amenilea tangu nikiwa mtoto, yes, waliachana na mamangu, but hakuacha, haku abandon the responsibility of taking care of me. Huyo babangu ako kotini akinipigania. How do you feel? Where do you get the peace? Wakati Betty Bayo alikuwa hai, you people were okay with your father. Then what happened? What happened? I'm sure even Betty Bayo mali yako ako disappointed kwa hawa watoto wake. What happened? Mnashinda mkisema ati oh, koti ilipeana oda watoto waletwe kwa baba yao, tena wakaibiwa. Kwani hawa watoto ni mifugo? Watoto ni mifugo. Were they kidnapped? No. Waliibiwa aje? Walikimbia wakaenda huko? Kwa nini watoto wanafurahia kustress baba yao hivyo? Do you know how many kids outside here wana wish to have the father figure in their lives, wana wish to get that love from dad, wana wish to have that supportive parent? Do you know how many kids wanateseka outside here wakitamani hata not the life these kids are, but the quarter, the pinch of it? Do you know how many kids wana struggle na life? Na hawa watoto wako na baba mzuri kama Kanyari anawabuyia nyumba sijui 90 million, but they'll never see that. If I was Kanyari, ningesema kitu yenye brother yake Kanyari alisema, siwezi pigania hawa watoto tena, siwezi. And Kanyari should move on bwana. I know you can't move on from your kids, but he should move on. Oa, zaa, sahau na hawa watoto. Wacha waishingi wakijua that our father fought for us, because utarudi aje kotini repeatedly juu ya watoto wenye hata washughuliki? You know you una hata Mungu pigania mwenye amejipigania. How are you going to fight for your kids wakati hawataki? Sky si mtoto, ule ni mtu mkubwa, si mtoto. Utapiganiaje mtu mwenyewe hataki? Kanyari should leave these kids alone. Hii story ya kurudi kotini, oh, back and forth, sijui kotini, kotini, kotini kuendea nini? Umekuwa responsible father, you have been there, hata mama akiwa hai, you were in good terms with mama yao, hata kama mlikuwa mumeachana. Now, why are these kids making you like go crazy bwana? Why? Hapana, Kanyari amuka. Kanyari anafaa kuamuka bwana, because these kids know they are doing more than expected. More than expected, you guys. Tunajua watoto ni wazuri, oh, Kanyari anafaa kupigania juu ni damu yake, but hapana, hata zile damu zimeachanishwa huku nje ni mingi, anafaa awache. Kuna ma deadbeat fathers wengi. Kanyari hajakuwa deadbeat, amekuwa supportive, but I appreciate, anafaa awaachanishe. Wakuwe wakubwa and they will realize that our father tried. Our father was wishing us well. Baba yetu alitutakia mazuri. Kanyari should leave these kids alone because huu mtoto atamuua na stress. Kwani tulizaa watoto watuue kama wazazi? Wazazi tumezaa na kulea watoto watuue? No. Kanyari should wake up.
Make one decision yenye itamuumiza roho lakini itampea peace of mind. Achanisha watoto. Acancel any support huu, sijui shopping, sijui nyumba, sijui nini, sijui fees. Awaachanisha na huo baba mwenye wanataka. Aachanisha hao watoto na hiyo maisha wanataka. Because I'm sorry to say, but ile direction yenye huyu Sky anaelekea, very soon tunaweza kuwa na another Alicia Kanini in Kenya. Yeah, tunaweza kuwa na another Alicia Kanini in Kenya. Because of the way huyu mtoto anakimbia na maisha. Zile miles huyu mtoto anaenda nazo ni very high than miaka yake. Anakanyanga na miles zingine za juu juu sana kuliko maisha yake. Mtoto anapea babake stress, mtoto anasumbua babake and jameni. Sasa wajaenda trip, walikuwa ende Dubai. Kisa na maana mwenye wanataka haezi afford kuwalipia hiyo trip. Haezi afford. Na Kanyari alikataa kulipa. Sasa wako tu hapo. If I was Kanyari, hiyo nyumba ya 90 million, I will sell it again. Nitaiuza. Mnataka kuishi, ishini kwa rentals. Kanyari also hafai kulipa rent, hafai kulipia watoto wake rent because amewabuyia nyumba. Why is he paying the rent na amewabuyia nyumba? Analipia rent ya kazi gani? Hafai kulipia watoto wake rent. Anafaa ajitoe kabisa. Kanyari anafaa akuwe shingo ngumu sasa. Hata aende kotini awaambie nimefunga hii kesi, watoto nimewaachanisha na mwenye wanataka and I'm done. Bwana Kanyari, enda funga hiyo kesi. Watoto wako na mahitaji, wanahitaji pesa, wanahitaji shopping, wanahitaji chakula, wanahitaji this, na bado unatumia another expenses kwenda kotini because you guys, koti si bure, you have to pay the lawyer. Unaenda kotini, lazima ukuwe na lawyer mzuri, atakutetea. And your kids were never adopted. And in Kenya, huwezi adopt watoto without the concept of the both parents. So Kanyari watoto wake walikuwa adopted, angekuwa anajua. Wanaenda kotini kwa nini? Juu tu ya mila za Kikuyu, ati oh, ukiwa mama na watoto ukimlipia mahali, ati oh, sijui watoto umewanunua. Yes, hiyo ndio inafaa. That was, hiyo inafaa kabisa, I support that. Ukioa bibi umemlipia mahari, everything about your bibi hadi watoto wana belong to you. But the question is, kwa nini huu mwanaume Tash alikubali Kanyari haendelee kushughulikia watoto wake even after ameoa mama yao? That is why he made the mistake, showing that watoto si wake, because the Kanyari was there taking care of watoto wake, everything about watoto wake, shopping, shule. Kanyari was making sure zinalipwa. So Tash hawezi kuwa alinunua watoto na babake ndiye alikuwa anawashughulikia. It can never be that possible. Because hao watoto wameturn out kukua the ungrateful kids. Kanyari anafaa waachanishe bwana. Saa hii wanajua kitu wanafanya na wanamuumiza. Kanyari anafaa waachanishe, regrets zitakuja baadaye na they will suffer the consequences baadaye. Baadaye. Kanyari hajazeeka hapa anajistress tu na watoto wawili, si azae wengine. Hata Kanyari anaweza zaa hata watoto 10. Ama hata adopt watoto aweke kwa jina yake. Huku kwa street watoto ni wengi sana. Si kwani Bahati aliadopt nani Morgan? Si sasa Morgan ni big boy. Sasa why allow msichana akustress just because juu unamtakia maisha mema bwana, wacha ikae. Akitaka kukua Alicia Kanini ni future juu alisema hataki masomo ni sawa. Akitaka kuend up kama sister yako Starlet Wau ni sawa. Amechoose a path. So sad. Kanyari kila Sunday ho kotini kotini kotini.